Ya Mumoni Mwingi Kaskazini wamelalamikia ukosefu wa umeme wakihusisha hali hiyo na viwango vya juu vya umaskini. Wamesema biashara nyingi zinazohitaji umeme haziwezi kuendeshwa, hali inayoongeza umaskini katika eneo hilo. Aidha, wamesema elimu imeathirika pakubwa, kwani wanafunzi hawasomi usiku na maabara pamoja na miundombinu ya shule 11 haziwezi kufanya kazi ipasavyo bila umeme. Wakazi zaidi ya 9,000 sasa wanamtaka Waziri wa Nishati na Kawi Opiyo Wandayi kuchukua hatua za haraka kutatua changamoto hii ili kuboresha hali ya maisha na kupunguza umaskini katika eneo hilo.
Mzaliwa hapa Tyaa Kamuthale. Ningependa kusema ya kwamba tuko na shida nyingi sana, mojawapo ikiwa stima. Mnakumbuka wakati watoto walikuwa wanafanya mtihani wa kidato cha nne, mtihani ilichelewa na watoto wetu walifanya mtihani wakiwa wamemulikiwa na gari la polisi pale Maskanioni Secondary School, mpaka ikabidi County Director of Education atoke all the way from Kitui aje hapa ajue shida ni nini. Kwa hivyo mambo ya stima hapa, we have actually been sidelined, we have been marginalized in terms of electrification. So I am addressing the CS Opiyo Wandayi. Wakati ulikuwa kiongozi wachache katika mbunge, ulikuwa unafanya kazi sana. Tunataka hizo juhudi ulikuwa unafanya kazi kwa mbunge, ufanye bidii ya kutoa katika mishahara ya kazi.
Kuongea juu ya stima kuhusu Tyaa Kamuthale. Tyaa Kamuthale yenyewe ina idadi ya watu sio chini ya 9000, na ndio tangu jadi sisi hatujaona stima, tunaionea mbali. Hii nataka watu wa media waipeleke kwa njia ile nzuri. Tukiangalia zile location zingine zinazunguka sisi, tuko na Kidhani, tuko na Kakuyu na kuna pale mbele na Kamuongo. Ni Tyaa Kamuthale tu peke yake ambayo haijaingia stima.
Na mtazamaji, tunatumai wakazi hao wa Tyaa Kamuthale Mumoni Mwingi Kaskazini watapata mwangaza na kilio chao kuweza kusikika vilivyo. Mtazamaji, dakika 30 zimekatika baada ya